Tulia basi kwanza, embu. Una tatizo gani?
Betha, mimi mwenzio nina matatizo. Tena nina matatizo makubwa sana. Kakaangu Jeje anaumwa. Na maradhi anayoumwa, afadhali angekuwa ya hospitali, tungeenda kumpatia vipimo, hatimaye angepata dawa. Na ukiangalia kabisa kiundani, ni maradhi yanayosababishwa na ushirikina. Na ushirikina ambao umesababishwa kabisa na mtu.
Shika dawa zangu kaniwekee ndani.
Aya, sawa.
Kwani mdogo wako bado hajarudi?
Hata hajarudi, nimemwacha kule kwenye biashara.
Jamani, mpaka saa hizi?
Hivi dada, ulifanya kazi ngumu?
Mdogo wangu, mimi mwenyewe hata sielewi. Maana nilikuwa tu njiani ghafla tu. Natoka zangu hivi narudi zangu huku, nikashangaa tu ghafla tumbo linaniuma. Sijakaa vizuri, ndo naona hali kama hii mdogo wangu.
Tulia kwanza. Sasa wewe huyo mtu unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu. Ni Marwa ambaye kwa sasa amejibadilisha jina na kujiita Ibilisi kwa sababu tu ya mambo yake machafu machafu.
Basi.
Yaani yeye anataka mtumie kakaangu mimi kwa faida zake yeye binafsi.
Basi, basi, basi rafiki yangu.
Anataka kujiweka mbali kabisa na Mungu.
Basi, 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 taratibu, taratibu. Hebu tulia.
Betha, kitu ambacho cha kusikitisha kinachoumiza moyo wangu, mama yetu mzazi ambaye sisi ametuweka tumboni kwake akatuzaa sisi kwa uchungu, ananishawishi mimi nikubaliane na yeye kumshawishi kaka Jeje eti akubaliane na matendo ya Ibilisi.
Sasa hilo swala linawezekanaje? Yaani hujafanya kazi ngumu, yaani hujasikia chochote, ghafla tu ndio hiyo mimba iharibike.
Mdogo wangu, naweza nikasema tu ni mipango ya Mungu, kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu, mimi mwenyewe sijategemea.
Pole sana dada yangu, naelewa unavyojisikia, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana mdogo wangu, ila msilalamike sana, yote ni mipango ya Mungu.
Sawa, kwa hiyo hapo unachofanya wewe unatakiwa tu uzingatie dawa basi, kila kitu kitaenda sawa. Aya basi, ngoja mimi nikakuwekee maji ya kuoga.
Utafanya vizuri tena, yakiwa ya moto itakuwa vizuri zaidi.
Ya moto sana?
Hamna, ya kawaida tu.
Aya, sasa pumzika kidogo, maji yakiwa tayari mimi nitakuja kukuita.
Aya.
Hivi unamuelewa kweli mamangu?
Basi, basi rafiki yangu. Lakini tambua mama atabaki kuwa mama, hata kama ana makosa.
Hata kama Betha, mamangu mimi ni mtu wa ajabu. Hawezi kuwa mzazi mwenye uchungu wa mtoto wake akamfanyia hayo.
Basi, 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 basi. Lengo lako kuja hapa ni kutaka msaada wangu, si ndio? Na uliniamini ndio maana umekuja. Hebu tulia basi kwanza. Hatuwezi kutatua ukiwa kwenye hali hii.
Hata kama Betha, ujue mamangu mimi ni mtu wa ajabu sana ujue. Mimi nashindwa kumtafakari ni mzazi wa aina gani haonyeshi uchungu wa kweli. Eh? Nisikilize Betha. Ujio wangu hapa kwako, nahitaji sana msaada wako. Betha, nishauri.
Basi, yani kutoka huko mpaka kufika hapa ni dhahiri kwamba unaniamini kwamba naweza kukusaidia. Basi tulia ili tujue tunafanyeje. Mimi nitakusaidia.
Samahani sana mama.
Bila samahani mwanangu.
Unajua ni kipindi kirefu sana sijafika hapa nyumbani.
Ni kweli, mimi sijakuona muda mrefu.
Lakini mama yangu nakuona bado uko imara kabisa, yani jembe alikuchoshi.
Nashukuru Mungu, jembe linaniinua mwanangu.
Ila mama, na jambo ambalo linanisumbua sana kichwani mwangu.
Jambo gani hilo mwanangu?
Ni la kuhusu mwanao Marwa.
Marwa. Sitaki kusikia hata habari zake Marwa. Tena hapa ukitaka kuongea tuongee mambo yani Hatutaelewana mimi na wewe. Kuhusu habari za Marwa, sitaki kusikia. Marwa mimi nimetoa uchafu tumboni kwangu. Sawa? Sitaki nisikie habari zake.
Ila mama, mtoto akimenyea mkono hutakiwi kuukata,
Betha, we Betha.
Twende sasa.
Vipi? Wapi uko?
Twende sasa.
Hebu njoo kwanza hapa.
Nije vipi tushafika, twende.
Hebu njoo Betha. Sasa uko unaenda wapi Betha? Sikiliza, samahani Betha rafiki yangu.
Sikiza nikwambie. Hapa ndipo ambako tukija hapa tutapata msaada, ndo hapa.
bado una nafasi ya kumsaidia. Ndio uchukue maji uoshe. Sasa unapomtupa moja kwa moja unadhani nani atamsaidia?
Sio kwa Marwa mwanangu. Mimi nimejitahidi, nimechoka. Nitafanyaje nafikiri kama mtu akuelewi?
Ila kuna namna nyingi ambazo tunaweza kufanya kuweza kumsaidia. Yawezekana matendo yote anayofanya hajitambui na hajijui ni nani. Kwa hiyo nataka tufanye utafiti tujue nini kilichomkumba au ni tatizo gani.
Mwanangu, hilo labda nikuachie wewe. Umshughulikie huyo Marwa. Mimi siwezi. Nimejitahidi, nimechoka. Wewe nikuachie wewe ushughulike habari za Marwa. Inawezekana ukamsaidia akakaa sawa, lakini mimi hapa siwezi. Sababu nimehangaika, nimechoka mpaka nilipofikia hapa.
Samahani Betha rafiki yangu. Huku ambako wewe unataka twende, mimi nilishakuja huku na mama. Na amefanya uganga wake kadri ya uwezo wake, lakini alishindwa.
Nilikuja hapa
Ndio.
na akashindwa.
Hivi mama, unaweza kuwa unatambua nini chanzo cha tatizo lake?
Mwanangu, unaponiona mimi sijui chanzo cha tatizo la Marwa. Unaponiona panaona aibu. Yaani mtaani hapa sura yangu pa kuiweka mimi sipajui. Unaponiona, yaani tatizo la Marwa silifahamu, sijui kabisa.
Na vipi mama, kuhusiana na mjukuu wako, kuna namna yote ambayo tunaweza kufanya iweza kumsaidia kwa anaishi naye hapa?
Mwanangu, siwezi kumchukua mtoto wake mimi nikaishi naye hapa nyumbani. Mtoto wa Marwa, yale ndo maisha yake. Alafu nimchukue mtoto wake nikae naye hapa. Mimi sitaki matatizo. Sitaki kabisa matatizo na Marwa. Sitaki.
Lakini mama, wahenga walisema mgaagaa na ukwa hali wali mkavu.
Pole nawe, kitu kidogo naumwa, unadeka sana.
Yaani ungejua mtoto anavyoumwa wewe. Haya bwana.
Aya, utakuwa sawa, pole sana. Ila leo kidogo afadhali, tofauti na jana, sio?
Nashukuru Mungu.
Rudi jamani.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu mama.
Asante. Mbona uko hivyo vipi?
Ah, mimi naumwa mama, siko sawa.
Pole sana.
Asante.
Lakini samahani wanangu, nilikuwa naomba kuuliza, Dailamu kafika hapa?
Kiukweli mimi sijamuona Dailam. Kwanza huyo Dailam hanaga tabia ya kuja huku mara kwa mara. Vipi kwani mama, kuna tatizo?
Ni kweli kuna tatizo. Mwanangu wa kiume anaumwa, tena anaumwa kweli. Baada ya kugundua tatizo lake limesababishwa na mtu, nilimuita mwanangu wa kike ili tushauriane tutafanyaje kuhusu hili tatizo, lakini yule mwanangu alinielewa vibaya, akaondoka, hata sijui kama kaenda wapi. Na ndio maana nimekuja kuuliza wewe, nilijua amefika hapa.
Basi huku kwangu mama Udailamu hata hajaja. Sijamuona kabisa huku. Labda atakuwa tu mihangaiko yake atarudi.
Oya! Oya Ibilisi! Yuko.
Pole kwa hilo tatizo mama. Ila pia pole kwa hilo tatizo.
Haya, asante. Sasa atakuwa ameendea wapi mwanangu jamani?
Tujui tena si.
Haya basi, natoka dada.
Haya, safari njema na ukaribie tena.
Haya.
Kiukweli sina amani kabisa mwenzio. Kutokana na jinsi nilivyomwacha kakaangu, sikumwacha kwenye mikono salama. Nilimwacha kwenye mikono ya Ibilisi. Na mpaka sasa sijajua atakuwa anapitia wakati gani. Najiona mkosefu sana kwake. Nitakuwa dada mbaya sana mimi, si ndio eh?
Hapana, wala usifikirie hivyo rafiki yangu. Wewe huna kosa, na mpaka hapa sasa hivi wewe unampambania. Usijihesabu kama una makosa. Alafu nikukumbushe tu kitu, Mungu mpaka anampa mtu jaribu, lazima ameweka mlango wa kutokea. Hatujafeli.
Kiumbe hiki cha ajabu hakijawahi tokea, ukikikuta mtaani lazima utakikimbia. Kiumbe hiki noma hakitabiriki, kwanza kivae nguo yezake kuvaa kaniki. Kiumbe hiki bwana kinakera sana, akisapoti mema yezake kusapotilana. Ana nguvu sana, ana uwezo jama, ugomvi kidogo lazima watu watauana. Ibilisi maluhuni, Mola kashamlani, isiyo rafiki mwema atakuweka mashakani. Kwanza ukimuona fulu kichefuchefu, hapendi kuvaa viatu yezake kutembea peku.